Ommy Dimpoz amekuwa ni mtu wa masiara sana, na kwa watu ambao wanamfahamu ama watu wa karibu wanaweza wakawa ni mashahidi wa hili. Ni mtu ambaye anapenda sana kufanya matani mengi sana, na sometimes watu wengine wamekuwa hawamchukulii serious sana kwa vitu ambavyo wanaviongea, kwa sababu wanaamini hata akiongea pengine anakuwa watu wanataka kuzingua, unaelewa eh? Sasa siku ya jana ameweza kuzua conversation na kukuza ikawa kubwa zaidi baada ya yeye ku comment kupitia post yake ambayo aliiposti, comment ambayo alikuwa anamjibu Hamisa Mobetto, unaelewa eh? Na kumtaka Hamisa amuoe. Aliandika tu marry me, unaelewa? Sasa Hamisa naye vile vile akajibu kwa kuweka emoji fulani hivi za kunyosha vimikono juu na nini, kama amekubali, ame appreciate kile ambacho Ommy anakisema. Sasa hizi comment of course hazikudumu kwa muda, hazikukaa kwa muda mrefu, wakaja wenyewe wakazifuta zote. Naona Ommy aliamua kuzifuta zote kutokana na mashabiki sasa walishaanza kuikuza na kuifanya kuwa kubwa zaidi. Labda wewe siku ulipokeaje?
Okay, mimi kwa mara ya kwanza nilivyoiona, kama unavyosema kwamba Ommy tunamjua ni mtu fulani wa masihara, unajua muda mwingi ni mtu wa utani. Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza nilipoiona, kwanza sikuwahi kuona Ommy akimtania Hamisa. Kwa mimi hapa kwenye mtandao sikuwahi kuona, labda nimeona nikasahau. Kwa hiyo nilichukulia ni masihara, lakini watu walichukulia serious. Na sometimes nasema watu ambao wanafanya masihara inaweza kutumia utani wao kufikisha ujumbe wao wakiwa wanamaanisha, kwa sababu tu tumewazoea kufanyaje, tumewazoea ni watu wa utani siku zote. So pengine labda Ommy alikuwa anatania, lakini pia kwa upande mwingine labda alikuwa iko serious, kwa sababu tunaona muda kama tulivyozungumza muda fulani kwamba alikuja hapa SNS kwenye show ya Soga na akasema kwamba yeye sasa hivi kama vile yani hakuweka wazi mahusiano yake na akaruhusu kwamba wadada wa hapa nyumbani, kama kuna mdada yani ana uhitaji wa kuoa mrembo wa hapa nyumbani Tanzania. So maybe labda anaamua kufikisha hisia zake kwa Hamisa, japo hatuna uhakika, lakini pia pengine kwa upande wa pili labda alikuwa pia anamtania. So imekuwa ni mada ambayo inazungumzwa sana, yeah.
Okay, watu ambao waliweza kukutana na hizo comments kabla ya kufutwa, comment ambayo Ommy alikuwa anataka amuoe, anamwambia Hamisa anataka waoane ama amuoe, umeona? Sasa kuna baadhi ya watu waliweza kutambaa na hiyo convo mapema tu. Kuna huyu anaitwa Nasra Taia Kram anasema yani wakioana itakuwa pambe sana. Ommy Dimpoz, fanyeni kweli bwana, mstiri Mama D. Umeona? Sasa mbali na hapo kuna baadhi ya mashabiki nao waliopita pita hapo wamecomment comment nyingi sana. Lakini point kubwa hapa tunaweza kusema kwamba kama ulivyosema Ommy alishapita kwenye show ya Soga ambayo inaendeshwa na Skywalker ama Fred Kibundala hapa SNS, na akaweza kuongea kuhusiana na swala lake la mahusiano baada ya yeye kuulizwa. Mbali na kutokuweka wazi, lakini alifungua milango kwa watoto wa Kitanzania, warembo kutoka Tanzania, kwamba yuko tayari, milango iko wazi kwa warembo wote kutoka hapa 255, kwa sababu anaamini tuna warembo wakali and of course wanaweza wakamfanya happy ama awe happy ama awe na wakati mzuri zaidi kuwa nao, au sio? Sasa hii imekuwa ni kubwa zaidi, watu wengi wakijaribu kuona itakuwa nice couple kama itatokea kweli kwa masiara haya, kama watafanya kweli. Sijajua mwana SNS tutakuwa na mtazamo gani juu ya hili, lakini kwa mtu kama mimi ukiniuliza kuhusiana na Ommy Dimpoz siwezi nikachukulia issue hii serious, ila kama ulivyosema sometimes comedians hao ambao tu wanakuaga wana mambo ya kutania tania na nini, wanaweza kutumia utani wao kufikisha nini, kufikisha ujumbe, ushaelewa? Sasa je, mwana SNS umeichukuliaje na umeipokeaje? Unadhani Ommy Dimpoz alimaanisha ama umeitazama katika engo gani? Hebu share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.